Na tusonge mbele mtazamaji. Tume ya huduma za mahakama JSC imelaani kitendo cha polisi cha kufyatua risasi na kumkamata tena mshukiwa ndani ya mahakama ya Ruiru Ijumaa ya tarehe 4. Kizaazaa kilijiri baada ya kiongozi wa vijana Peter Kinyanjui wa kiongozi cha DCP kinachoongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuachiliwa kwa bonde ya shilingi 500,000. Maafisa waliokuwa wamejihami kutoka kitengo cha polisi cha kupambana na ugaidi walimkamata Wanjiru tena huku akifyatua risasi na kumtorosha kwenye gari jeupe. Catherine Imbraget na mengi zaidi.
Familia za viongozi wa vijana wa chama cha Democracy for Citizens Party DCP Wanjiku Thiga na Peter Kinyanjui sasa wanasema hawajui waliko wapendwa wao tangu wakamatwe tena jana.
Mmoja anahangaishaje Kenya mzima?
Siku ya Ijumaa, kiongozi wa vijana wa DCP Wanjiku Thiga alikamatwa kwa fujo alipokuwa amepangwa kufikishwa mahakamani kwa madai ya uchochezi. Kilichokusudiwa hapo awali kufikishwa mahakamani kiligeuzwa kuwa kikao cha mtandaoni ambacho alikifuata wakati akidaiwa kuwa chini ya ulinzi wa polisi, huku mahakama ikimpa dhamana ya shilingi 50,000 lakini bado anazuiliwa na maafisa wa polisi. Katika kaunti ya Kiambu, afisa mwingine wa DCP Peter Kinyanjui alikamatwa tena chini ya mazingira ya kutatanisha, huku milio ya risasi ikitanda hewani muda mfupi baada ya kufikishwa mahakamani na kuachiliwa kwa dhamana. Matukio hayo mawili yamewashtua wengi, huku yakitoa ukosoaji dhidi ya kile ambacho wengi sasa wanadai kuwa polisi wanatumia nguvu kupita kiasi. Haya yakijiri, tume ya huduma ya mahakama ikiwalaumu polisi kwa kufyatua risasi na kumkamata tena mshukiwa ndani ya mahakama ya Ruiru hapo jana. Kupitia taarifa iliyochapishwa tarehe 5 Julai, tume ilielezea kuwa kutumia bunduki ndani ya maeneo ya mahakama ni jambo lisilofaa na kunadhoofisha mamlaka ya mahakama.
Akija na Subaru kanyaga.
Kufuatia matukio hayo ya kutisha, chama cha DCP kimelaani kukamatwa kiholela kwa wanachama wao.
Hata kama kwamba utaendelea kuwashika na kuwakandamiza watu wa